Habari za saizi, naitwa Teacher Kidaha. Karibu tena katika chaneli yetu ya YouTube. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu, na kuomba subscribe katika chaneli yetu. Pia unaweza uka like na comment. Karibu sana. Haya ni maswali ambayo ni common, frequent asked questions ukiwa kwenye interview au unapoenda kwenye interview. Sawa, maswali ya mara kwa mara unapoenda kwenye interview. Kwa hiyo kuna swali pia ambayo inapenda kuulizwa sana sana sana. Uko na boss, umeenda kwenye interview akakukaulizwa, "What is your uniqueness? What is your uniqueness? What is your uniqueness? Uniqueness au what makes you unique? What makes you unique?" Kwamba ni kipi ambacho kinakufanya uwe unique au uwe wa tofauti au nini tofauti au nini utofauti wako? What is your uniqueness? Nini utofauti wako? Yaani hapa bosi anatarajia umwambie kitu ambacho pengine wewe unaweza ukafanya, lakini wengine hawawezi kufanya au hawatoweza kufanya. Sawa? Hapa haangalii tu vyeti, anaweza akaangalia pia hata vitu vingine vya tofauti nje kabisa na cheti chako, kwamba ambavyo wewe unafanya lakini wengine wote hawana. Hiyo ni advantage. Unaweza ukaenda sehemu ukawa na profession fulani, taaluma fulani. Sasa ukakuta labda sawa wote mnafanana, labda ni accountant, lakini sasa ukakuta labda kuna mtu yuko vizuri sana katika maeneo tofauti na haya, labda anajua sana kompyuta, anajua sana mambo labda ya graphics, anajua kutumia mtandao wa kijamii vizuri. Sawa wote ni accountants, lakini sasa kuna mtu, kuna mmoja hapo, kuna baadhi watakuwa wako na extra skills au tuseme ujuzi tuseme wa ziada. Hapa ndo tutasema ndo swali linalenga kwamba what is making you unique or what makes you unique. Okay, tuangalie jinsi ya kuweza kujibu. Hii ni mifano tu, unaweza ukajibu kwa namna nyingine, lakini hapo nimeshaelezea kwamba anakuwa anataka nini. Okay. Kwa mfano kama hapa I have a unique combination of strong technical skills and ability to build strong customer relationships. Kwamba I have a unique combination, kwamba nina mjumuisho wa kipekee wa strong technical skills, wa ujuzi imara, okay, au utaalamu imara, okay, na uwezo kwamba and ability to build, na uwezo wa kujenga mahusiano madhubuti au imara na wateja au na mteja, okay, kwamba I have a unique combination of strong technical skills and ability to build strong customer relationships. This helps me to create a friendly environment with different customers. Kwamba hii inanisaidia, this helps me to create, kutengeneza mazingira rafiki na wateja tofauti tofauti au wateja mbalimbali. Sasa labda mteja akija na hasira, una handle vipi, si ndio? Ehe. Wengi waajiriwa wengi wanakuwa wanakosa vitu kama hivyo, Anaweza akawa yuko vizuri sana katika taaluma yake, lakini ikitokea labda mteja ana complain, ana panic na yeye, yaani mteja ana panic na yeye mhudumu ana panic, sawa. Ukiangalia hata kwenye nanili, kwenye mitandao ya simu, labda unapigia labda ile customer care, una hasira labda kuna mwamala umetuma lakini labda haujaenda, umenunua salio lakini hauoni, hela imekatwa, umepaniki. Sasa ukampigia, wale wamefundishwa pia, wamejifunza. Hata kama mtu akija na hata kama utamtukana, atakuomba tu samahani hivyo. Sasa ndo tunazungumzia hiyo uniqueness, sawa. Well, this helps me to create a friendly environment with different customers. Sasa kutokana na huo ujuzi au huo upekee au huo upekee wa muunganiko kati ya nini, ya strong technical skills, ujuzi wa kipekee na imara, na uwezo wa kutengeneza mahusiano imara au madhubuti na wateja, basi inanisaidia. It helps me to create a friendly environment with different customers. Sawa. Okay. Thank you guys. Thank you so much. Usisahau kusubscribe katika channel yetu. Naitwa Teacher Kidaha. Bye bye.